Tayari Afro East, we search to Afro East utapata, lakini pia kwenye YouTube na digital platform zote, Boomplay na kila sehemu. So niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania, nimefanya kazi kwa muda mwingi sana kwa create album, naamini kabisa nyimbo zote hapo ni nzuri na mtazipenda. So ni wakati wenu sasa hivi kwenda kustream katika hizo digital platform na muwe kwanza kuangalia msupport pia. Lakini pia ukiacha licha ya digital platforms, kuna mfumo mwingine ambao unaweza kusema mfumo wetu halisi wa siku nyingi ambao ni wa CD. CD copy pia zishatoka kama unavyoona. Na Mungu akijalia kheri inshallah, kuanzia kesho tukishamaliza tu program za system zote za TRA, basi utaiona CD huko mtaani. Na nikuombe tu kwamba usinunue CD ambayo haina sticker ya TRA. Hakikisha kwamba CD unanunua ina sticker ya TRA. Sehemu za kuuza album iko tayari Afro East, we search to Afro East utapata, lakini pia kwenye YouTube na digital platform zote, Boomplay na kila sehemu. So niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania, nimefanya kazi kwa muda mwingi sana kwa create album, naamini kabisa nyimbo zote hapo ni nzuri na mtazipenda. So ni wakati wenu sasa hivi kwenda kustream katika hizo digital platform na muwe kwanza kuangalia msupport pia. Lakini pia ukiacha licha ya digital platforms, kuna mfumo mwingine ambao unaweza kusema mfumo wetu halisi wa siku nyingi ambao ni wa CD. CD copy pia zishatoka kama unavyoona. Na Mungu akijalia kheri inshallah, kuanzia kesho tukishamaliza tu program za system zote za TRA, basi utaiona CD huko mtaani. Na nikuombe tu kwamba usinunue CD ambayo haina sticker ya TRA. Hakikisha kwamba CD unanunua ina sticker ya TRA. Sehemu so, lakini tukasema kwamba Watanzania tupo zaidi ya milioni 62. Na huwezi kufanya event ya watu milioni 62, haiwezekani, haijawahi kutokea. Sijui kama ishawahi kutokea duniani, mimi sijawahi kuona. So whatever utakachofanya itakuwa ni ngumu kumfikia kila Mtanzania, lakini kwa kuwa Watanzania ndio wanasupport na wana kiu ya kumuona Harmonize na wakuwa na kiu ya kutizama pale uzinduzi wa album launch, tukasema basi mimi pamoja na management tutakaa chini tutafikiria kwamba tufanye kitu gani kwa namna moja ama nyingine tuwafikie Watanzania wengi zaidi. Ingawa pale watu walikuwa ni 500 waalikwa, lakini watu ambao walikuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii ni wengi sana tofauti tofauti. Kwa mfano katika YouTube tu pekee ya TVE ilikuwa ina account pale, watu ambao wanatazama ni zaidi ya 30,000 ambao walikuwa online wanatazama kwenye YouTube, lakini watu ambao walikuwa wanatazama kwenye TV live walikuwa ni wengi sana. So tukasema basi tuandae kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kikubwa zaidi na tuwafikia Watanzania wengi zaidi. So kuanzia leo mimi pamoja na uongozi wangu mzima mnaruhusu tangaze? Tunawatangaza rasmi kwamba Afro East Lounge itafanyika Uwanja wa Uhuru tarehe 10, tarehe 27 mwezi wa 6. Makofi kidogo jamani kabisa. So Afro East Tour itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru. Cheers kidogo.
Tuonge cheers ya kutangaza event yetu kubwa ya Uhuru Stadium. Cheers.
Waandishi cheers kidogo.
Cheers.
Zipo hapa, zipo nyingi.
Koo zimekauka huko.
Cheers.
Kuweza kuhudhuria, walikupa hongera pia na ulionekana umerespond kutokana na hongera zao, lakini kwa CEO ambaye alikuwa na kumanage wewe haukuonyesha respond yoyote. Hauoni kama hiyo inaendelea kuonyesha kwamba you guys kuna chochote ambacho kina yani kuna chochote ambacho kiko behind pale?
Okay, nashukuru sana bro kwa swali zuri. Kwanza kabisa naweza kwa kusema kwamba inapokuja kwenye swala la mwaliko, kualika, kiukweli Harmonize hahusiki kabisa na kualika watu, lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika muziki wangu, kila mtu amefanya mimi nikawa Harmonize, kuanzia waandishi wa habari, media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu awepo pale. Sasa sijajua Watu ambao walikuwa kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika watu wanaitwa RSVP, ndio wanaandika mtu fulani atakuwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambavyo wenyewe wanavijua, lakini as mimi kama mimi zamani kila mtu swala la kupost kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imekuwa success sana, lakini hata launch imekuwa success sana, kila mtu ameposti wimbo wangu.
RSVP.
Kiukweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yoyote ambaye amepost album yangu, hata ukiwa na followers watatu, hata ukiwa na followers wanne, hata ukiwa umepost katika status yako ya WhatsApp, kiukweli mimi nashukuru sana, kwa sababu naamini ungeweza kuposti vitu vingine vya kuburudisha, na sio mnafiki, nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu, na naamini watu wote wana mchango. Inawezekana hata wewe bro umeniposti lakini sijaona maskini ya Mungu au sijakushukuru, sijakukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza na muziki, unaanza muziki wangu. Niwashukuru tu watu wote ambao